Lahuma uffin, mfano ni huu. Uffi, hata ukitaka kutafsiri huipati maana yake kulingana na Mungu namna alivyo itweza neno hili ama jambo hili. Ufi ile ambayo kwamba twaambiwa tusiwaambie wazazi wetu, lakini kwa kusikitisha, kwa kuwa Uislamu hatuutaki, hata hawa wazazi wetu licha kuambia ufi, wazazi leo sushikiwa mapanga na watoto wao. Leo wazazi wetu waliotulea kwa dhiki mabarobaro, wazazi ambao kwamba hukosa usingizi usiku kwa sababu yetu, baba na mama hawalali. Hapo hapo amevaa nguo yake nzuri, ukija kwake baba kakuchukua, mama kakuchukua, kakuweka kwenye mapaja ukakojoa. Baba na mama wakataka kubadilisha nguo, wewe ukaingia haja kubwa kwenye paja la mamako na kwenye paja la mamako na babako. Wazazi pale pale wasikuchoke maskini, wakaenda wakabadilisha nguo. Leo umekuwa hunshikia mamako upanga na kisu kumwambia nipe, usiponipa takumaliza. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba mabarobaro wa Kiislamu, twasikitisha. Mama aliyoteseka na wewe, mama aliyokubeba kwenye miezi 9 katika tumbo lake, mama akilala hivi sivyo, mama akilala hivi sivyo, mama akitembea sivyo, mama akiketi sivyo, mama kila hichi sicho, mama kinywa kile sicho, kwa ajili yako kwenye tumbo lake miezi 9 uko ndani. Hufikia wakati wa kutoka. Wangapi kati ya mama zetu walioenda mbele za haki tukasalimika sisi watoto wao wakafa? Mama wangapi wamekufa? Madaktari wakitizama usema hapa namna ilivyo, mwenye kusalimika ni mwana, mama ana salama, takufa mama. Baba kwa habari, ambiwa baba mtoto amesalimika, lakini mamake Mungu amemstari. Akakulea babako, akanilea babangu, baada ya mama zetu ameenda mbele za haki. Leo Mungu atuambia wala takul lahuma uffin. Sisi tuwapiga mangumi mama zetu, leo tuwashtaki baba zetu, leo tuwafunga wazazi wetu kwa sababu ya dunia, kwa sababu ya uraibu, kwa sababu ya kukataa kufuata mafundisho ya Uislamu. Ila aina tadhhabun,